Tanzania imepewa heshima kubwa ya kuandaa maadhimisho ya Siku ya Vijana Kimataifa kwa mwaka 2024 ambayo yatafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Maadhimisho haya ambayo yameandaliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Idara ya Ajira, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu yatadumu kwa siku tatu kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 Agosti 2024. Kauli mbiu ya mwaka huu ni fursa ya kijana katika matumizi ya mitandao ya kijamii, ikilenga kuangazia jinsi vijana wanavyoweza kutumia mitandao ya kijamii kwa manufaa yao binafsi na jamii kwa ujumla. Mkutano huu utakuwa ni jukwaa muhimu kwa vijana kujadili na kubadilishana mawazo kuhusu jinsi ya kutumia teknolojia ya mitandao ya kijamii kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Maadhimisho haya yanatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa pamoja na vijana kutoka ndani na nje ya nchi ambao watashiriki katika midahalo, semina na maonyesho mbalimbali. Serikali inawahimiza vijana wote kushiriki kikamilifu katika tukio hili muhimu ili kuweza kujifunza na kujadili masuala yanayowahusu moja kwa moja.
Tunaadhimisha maadhimisho ya vijana kimataifa. Kwa Tanzania yatafanyikia katika mkoa wa Dodoma, ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center. Wote mnakaribishwa. Uzuri kuhusu maadhimisho haya kwa mwaka huu ni kwamba yameenda kulenga kulingana na hali halisi ya dunia inapokwenda. Kwa hali halisi ya dunia inapokwenda saa hizi imejikita zaidi kwenye masuala mazima ya kidigitali, na katika mwaka huu tutaenda kuzungumzia hususan zaidi masuala ya kidigitali, kwa namna gani vijana wanachukua fursa za kidigitali kwa ajili ya maendeleo yao kama vijana. Pia kama mwanamke ni namna gani anatumia masuala ya kidigitali, mwanamke au msichana kwa namna gani anatumia masuala ya digitali kwa ajili ya maendeleo yake ya kiuchumi hapa Tanzania. Kama inavyofahamika, Tanzania kuna tatizo kubwa la ajira kwa vijana. Hivyo tunachukuliaje masuala ya digitali kama fursa kwa vijana, hususani wanawake? Wanawake wanachukuliaje masuala ya kidigitali katika kujikomboa mambo mbalimbali ya kiuchumi? Kwa namna gani anaweza kutumia mfano simu janja yake, namna gani anaweza kujinufaisha yeye kiuchumi, kwa ikawa ni sehemu ya kutumia kufanya matumizi sahihi ya simu janja yake katika masuala mazima ya kiuchumi.
Kwa muda wa siku mbili tarehe 10 na 11 vijana watapata fursa ya kufahamu na kupata elimu kwenye masuala ya mada mbalimbali. Kutakuwa kuna mada inayohusiana na masuala ya fursa za kiuchumi kwenye dijitali, lakini vile vile matumizi sahihi ya mambo ya kidijitali. Lakini vijana watapata fursa ya masuala ya elimu za afya, afya ya akili pia watapata fursa ya kuweza kuelimishwa kwenye hayo maeneo, pamoja na fursa mbalimbali za kiuchumi. Kama ambavyo tunafahamu kwamba serikali imekuwa ikifanya jitihada kwenye maeneo mbalimbali, hivyo ni fursa vijana kuja kufahamu serikali imefanya jitihada gani katika kuboresha mazingira na kuweka mazingira wezeshi kwa vijana hapa nchini. Lakini kubwa kuliko yote, siku ya vijana kimataifa ya mwaka huu tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu 2024, serikali yetu kupitia Wizara, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu itakwenda kuzindua sera mpya ya maendeleo ya vijana ambayo itakuwa imebeba mambo lukuki mbalimbali. Kama tunavyofahamu kwamba dunia sasa hivi ipo kwenye mabadiliko mbalimbali ya kiteknolojia, ipo kwenye mabadiliko mbalimbali ya kimifumo ya kisayansi na kadhalika. Hivyo tuna imani sera hii itakwenda kuwa ni msaada mkubwa katika kuboresha maendeleo ya vijana hapa nchini Tanzania, na itakwenda moja kwa moja kuhakikisha kwamba sasa inakwenda kubeba yale matakwa ya vijana na kubeba shauku ya vijana ili vijana waweze kujitengenezea ajira, lakini vile vile kufungua fursa za ajira kwa vijana ndani ya nchi na nje ya nchi pia vile vile.
Naweza nikatolea mfano, wasichana wengi au wanawake wengi, vijana wengi wa kike wanatumia masuala ya kidigitali katika njia zisizo sahihi. Kwa mfano, naweza nikachukulia mfano mdogo, unaweza kutumia masuala ya kidigitali katika kujikomboa kiuchumi. Unaweza ukatumia social media, mfano mzuri naweza nikasemea WhatsApp. Unaweza ukatumia WhatsApp kuposti biashara zako unazozifanya. Katika biashara zako unazozifanya unaweza kupata viewers wengi. Katika viewers 100 huwezi kosa mteja hata mmoja. Kwa namna hii moja au nyingine inakuwa ni sehemu ya namna moja au nyingine katika kukomboa masuala ya kiuchumi. Pia unaweza ukaposti ukasaidia na ndugu zako, rafiki zako, wakashare biashara yako, ikawa ni sehemu ya kutafuta kukua kwa uchumi wako. Haya machache niliyozungumzia, lakini katika siku hii ya kuadhimisha siku ya vijana kimataifa yatajadiliwa mengi zaidi yanayomlenga kijana wa kike, kijana wa kiume katika kuwakomboa kiuchumi, pia hususan kwenye masuala mazima ya kidigitali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.